Katika shule za msingi kumeshuhudiwa ongezeko la wanafunzi katika shule nyingi hususan katika maeneo kame. Maeneo ya Ndaragwa ni mojawapo ya maeneo yanayoshuhudia ukame na ukosefu wa chakula katika siku za hivi karibuni. Wanafunzi wengi walikosa kwenda shule huku wazazi wakikadiria hasara kubwa ya kupoteza mifugo yao na mimea. Mbunge wa Ndaragwa George Gachagua ametoa afueni ya msaada wa chakula cha mahindi na githeri na mchele katika shule za eneo bunge lake.
Jina ni Gathungu Kamau, mimi ndiye mjumbe mteule wa hapa ward hii ya Risha Upondo ward, na siku ya leo tunashukuru sana. Tumeshinda tukizunguka mchana yote tukiwa na Mheshimiwa Gachagua, na vile Mheshimiwa Gachagua ameweza kufanya through the office of the Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua na ofisi ya Waziri Miano wameweza kututafutia chakula, kwa sababu hii eneo la Risha Upondo tumepata kiangazi kwa njia kubwa, tuko na crop failure kwa sababu hata mahindi yenye iko imeanza kukauka sababu ya jua, na tumeweza kupata chakula. Kitu imefanyika kwa mara ya kwanza, kitu haijawahi tendeka. Tumeweza kupea mashule yetu mengi chakula yenye iko kwa hii area imepata kiangazi sana, na tungeomba zaidi Mheshimiwa aendelee kuzidi kusukuma serikali kuu ndio hii area ya Risha Upondo ward and especially Nyandarua North to be declared an arid and semi-arid land.
Majina naitwa Walter Ngaira, Deputy County Commissioner, Nyandarua North Sub County. Tuligundua kwamba kumekuwa na changamoto kwa sababu ya ukosefu wa chakula, watoto wamekuwa hawaendi shule, na tuliweza kujaribu kutembea tukiangalia, tukaona kwamba ni kweli watoto wengi katika lower areas ya Ndaragwa walikuwa waendi shule, na hii imekuwa inachangia matokeo mabovu kwa mitihani ya kitaifa. So kutokana na hiyo tuliweza kupata msaada kutoka kwa serikali kuu, na tunashukuru sana ile msaada ambayo imekuja ili watoto waweze kuwa return kwa shule. Kwa hivyo kiwango kikubwa cha hii chakula ambayo tumepokea tumeweza kupeana kwa mashule, alafu tumeweza kuhakikisha kwamba hiyo chakula inatumika katika ile tunaita lunch program ndio waweze kuretain wanafunzi.
Wakati niliteuliwa katika board of management ya hii shule, tulikuja tukakaa chini kama management na tukaangalia changamoto ambazo shule inapitia. Kukosa chakula kwa shule kunaathiri sana, sababu wakati mnaona kama mlivyoona kwa mashamba zetu, mahindi hii mwaka hatutaweza kuvuna sababu ya kiangazi. Mzazi anapokosa hiyo mahindi yenye anakuja kuleta shule, mtoto anakosa chakula nyumbani na anakosa chakula shuleni. Kwa hivyo kwa miaka iliyopita matokeo yetu ya mtihani hayajakuwa mazuri sana, sababu tuko na changamoto mingi na sana sana ni chakula.